Muttafaqun alayhi kwamba mwanadamu katika ulimwengu ni musayyar, ni mukhayyar. Mwanadamu amepewa khiari na dalili za aya ziko kadhaa wa kadhaa. Man shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. La ikraha fi dini. Kwa nini? Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Khalas, ukweli ni upi ushajulikana, na urongo ni upi, haki ni ipi, batili ni ipi, bado mimi na wewe tu kuifuata. Lakini akhira hakuna tena masala, ukitaka amini, aloamini ameamini, asoamini haiwezekani tena kuwa muumini. Sasa mja ima atakuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, ndo hao waitwa Ibadur Rahman, au atakuwa ni mja si wa Mwenyezi Mungu, nao ndio hao ibadu shaitan. Lazima, haiwezekani useme si chama cha siasa ukanena sizitaki zote. Lazima ukiwa wewe utafuata yale ayatakao Mwenyezi Mungu kwa namna ayatakao Mwenyezi Mungu. Maanake kufuata ni lazima ufuate kwa namna atakavyo, kwa alivyotaka yeye, sio wewe wafuata ayatakao Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna utakao wewe, ni makosa. Shati ufuate ayatakayo Mwenyezi Mungu kwanza, pili ala wifqi muradihi, yeye ataka vipi? Mfano yeye ametaka uswali, usema mimi naswali, lakini ndivyo alivyotaka wewe uswali, waswali wewe. Yeye ametaka ufunge, mimi nafunga, ndivyo alivyotaka yeye ufunge, wewe wafunga. Ni kama mfano tupijao mara nyingi usema mimi naja kazini, lakini ukija kazini mimi nataka uje kazini ukae tu, umekwenda kazini ukakaa tu. Bwana, mbona ufanye kazi? Muhimu nije kazini tu. Au umefanya ile kazi lakini ndivyo itakiwavyo kazi ifanye hivi. Wewe umetakiwa kazi yako uje ufungue mathalan duka, ufungue mathalan mashini, ufungue mathalan milango, ufungue. Wewe umekuja hukufanya lile au litakiwavyo ni hivyo ukafanya sivyo, tutakwambia umefanya sivyo, na ilikiwa watakiwa ufanye ndivyo. Kwa hiyo kuna watu hufanya lakini kwa ajili wao hufanya vile watakavyo, hao bado hawajafanya. Sasa kwanza ufanye, pili iwe kufanya kwako ndiko vile vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufanye. Unapofanya namna hiyo, wewe huwa waitwa ni Ibadur Rahman. Sasa hawa Ibadur Rahman kata nini? Ha? Sasa hawa Ibadur Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanasibisha kwake yeye, akawaita Ibadur Rahman. Leo wafuasi wanaofuata kokote hufurahia yule wanayemfuata anaposema hawa ni wafuasi wangu. Unajua wewe waweza kujisema mimi ni mfuasi wa fulani, halina uzito kama yeye fulani akasema huyu ni mfuasi wangu. Nafikiri hapa tumefahamu tofauti. Waweza kusema mimi ni mtoto wa fulani, ni tofauti na fulani kusema huyu ni mtoto wangu. Babako kunasibisha wewe kwake ina nguvu zaidi kuliko wewe kujinasibisha kwa nani? Kwa babangu. Wewe waweza kusema mimi nampenda mke wangu, ni tofauti kuliko mke wako akisema fulani anipenda mimi, mume wangu anipenda. Lile lina uzito kuliko la wewe kusema. Tuko hapa? Yaani wewe waweza kusema siku zote, mimi bwana, mimi nampenda mke wangu, mimi hata simuolei mimi. Lakini suala, je, mke wako ayajua haya kuwa wewe wampenda? Je, sisi tutakubali kuwa wewe haya maneno unaoyasema kuwa wewe wampenda mke wako ni kweli?
Lakini anapokuja mke wako sasa akasema mume wangu anipenda, sijaona mapenzi anaonipenda, kuna atakayekuwa na shaka hapo? Sasa kuna watu wao wasema sisi ni watu wa Mungu, sawa, ni wao wamesema, lakini je, Mungu amekubali kuwa hawa watu ni wake? Tuko hapa mimi na wewe tuko msikitini, sema sisi tumekuja msikitini, nyumba ya Mungu bwana, sisi tumpenda Mwenyezi Mungu. Je, Mungu amekubali kuwa wewe ni mpenzi wake? Au wewe kwa Mungu wahesabiwa ni mpenzi wake? Mimi mja wa Mungu bwana, mimi mtumishi wa Mungu. Ni tofauti na Mwenyezi Mungu akisema huyu ni mtumishi wangu. Sasa ndio nakwambia ni tofauti ukisema bwana huyu bosi wangu bwana, mimi ni mfanyikazi wake bwana, tena mzuri sana. Wewe sema utakalo, lakini aje mwenyewe bosi aseme huyu ni mfanyikazi wangu, tena mfanyikazi wangu mzuri. Wewe umesema na yeye umesema, lakini lipi lenye uzito? Jamani, ni mko na mimi? Wewe umesema huyu ni bosi wangu, mimi ni mfanyikazi wake, tena mfanyikazi wake hana kama mimi. Ni neno umelinena. Lakini sasa tusikilize bosi naye yasema nini? Huyu ni mfanyikazi wangu, tena mfanyikazi wangu dufu. Sisi tutalishika lako au tutalishika lake? Tushika la bosi, kwa sababu bosi ndio ana sifa fulani zikipatikana huwa ni kweli wewe ndio mfanyikazi wake bora. Sasa ni wengi katika Waislamu tunasema mimi katika wacha Mungu mimi ndo number one, mimi katika wamuogopaye Mwenyezi Mungu mimi ndo wenyewe wale top 10. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa hataki ujidai hivi hivi, akaja akakubwagia haya, mimi nina waja wangu special ambao hao waja wastahiki kuitwa ni waja wa Mungu special, akawaita Ibadur Rahman. Pengine turudi nyuma, kwa nini Mwenyezi Mungu ana majina mengi sana? Na katika majina hakuna jina ambalo kwamba wanazuoni wote wamewafikiana kwamba hili ndiyo jina la tofautiana na majina yake yote, ni jina la lafdhul jalala ambalo ni Allah. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme wa ibadullah, aseme wa ibadur arrahman? Kwa nini akachagua ibadur rahman asiseme wa ibadullah? Ukirudi nyuma hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea maelezo ambayo yafungamana na kuwa yeye ni Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu atuambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Kisha ni upi huyo ambaye hafi? Alladhi khalaqa as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Sasa nani hujatuelezea wewe, utuelezea sifa tu. Nani? Ar-Rahman, huyo ambaye kwamba umeambiwa wewe tawakkal kwake yeye, na sifa yake ni kuwa hafi. Na siku zote ukitegemea kifacho tutakwambia na wewe utakufa, lakini ukitegemea kilokuwa hai na wewe utabaki. Sasa nani si mimi nikimtegemea Mungu kwani sifi? Mambo yako hayafi, mambo yako kwa sababu umetegemea sehemu ambako hakufi, na ategemea penye kufa siku zote mambo yake hufa, lakini ategemeapo pale uko hai mambo yake naye hubaki hai. Tumefahamu hapa tofauti. Na leo angalia, we angalia kila wakati wa Imam Shafi alikuwa hakuna watezaji ha? Walikuwa mtaia kina nani? Kuna tarehe hubakishwa kinguvu, na kuna tarehe ziko kinguvu, ndio tarehe manake. Wewe hata ulikuwa hukupanga kuziua umeziua. Kuna na tarehe hata ukizitafuta sengine huwezi kuzipata. Mwingine mtu aweza kunena, lakini mbona kuna wachezaji mipira uelezewa kwa sijui kuanzia zama za mathalan Pele, mathalan kadhaa, mathalan si twende huu ni ulimwengu wa .com.
Ulize ulimwengu hono, mbona pale hazikuhifadhika? Sasa ikiwa za hawa wa ulimwengu hunu huhifadhika ambao wametegemea pakufa, je, wale waliotegemea pahai katika ulimwengu hunu zitabaki vipi? Kwa akili yako kwamba huu ulimwengu ambao kwamba sasa kuna kumbukumbu, huyu ametegemea palokufa, lakini twaona bado history yake iko. Huyu alotegemea pakufa iko, halopategemea pahai itakuweko kiasi gani? Kisha kuna tarehe mpaka ihifadhiwe, kuna tarehe mwenyewe ameihifadhi. Ni tofauti, ni tofauti tarehe ya wewe mpaka tarehe yako, history yako ihifadhiwe. Kuna na tarehe yeye Allah ameshakuhifadhia, basi wewe usibabaike. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katika Qur'ani amwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Muhammad, wewe itakiwavyo siku zote tawakkal ala alhayy. Ukiwa utakuwa wewe ni mtegemeaji, basi mtegemee ambaye kwamba una uhakika hawezi kufa, hakuna kufa kwake yeye. Wakili ni yule ambaye kwamba wewe waweza kumwatia mambo yako na ukawa umemwamini. Tunamsikia mtu bwana akwambia, tuntia wakili, manake yeye atatupelekeshea mambo yetu kwa namna tutakavyo wewe. Kumbe ni kinyume, atakupelekeshea kwa namna usivyotaka wewe na umemtaka mwenyewe. Hakuna wakili ambaye kwamba wewe uweweza ukamweka akakupelekeshea kwa namna ndivyo kama yeye Jallallah. Na ndio akasema wakafaa billahi wakila. Lakini je, sisi twamkubali kwamba yeye ni wakili? Wakafaa billahi wakila, yatosha. Hakuna wakili ambaye kwamba ni mzuri kama Allah, kama Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume akafundishwa amtegemee. Hajaambiwa ni nani huyo ambaye hafi, akawapewa sifa tu, sifa zake, alladhi khalaqa samawati.